KTN.
The United Opposition has launched a three-day political tour of the Mount Kenya East region, with leaders taking their campaign message to the residents of Meru and Tharaka Nithi counties. The team, led by former Deputy President Rigathi Gachagua and Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, criticized the government over various issues they said have negatively affected Kenyans and additionally rallied support ahead of the 2027 general election. Clement Masombo has more.
The opposition team began its tour with a series of stopovers across Tharaka Nithi and Meru counties. They addressed public rallies in Chuka Town, Chogoria, Nkubu, Kariene, Meru Town and Makutano.
Kama unasemaje?
At each stopover, the leaders called on residents of the Mount Kenya East region to remain united and lend support for the agenda of challenging the current administration in the upcoming 2027 general election.
Wetu ya Wameru katika kaunti ya Meru, kiongozi na msemaji pekee.
Sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto, si ndio? Na zinamwambia ndugu yetu Kindiki, ukiona kimeumana wachana naye.
Mimi nikiwa hapa Chuka nikianza safari ya hapa Meru na Tharaka Nithi, Kasongo, tunakutangazia bidii zako zote kupitia Soprano kugawanya mlima Kenya haitawezekana, mlima itakaa kitu kimoja.
During the rallies, the leaders also made sharp remarks against Deputy President Kithure Kindiki, accusing him of being a mouthpiece of President William Ruto, used to divide the Mount Kenya region for political mileage.
Nasema Meru iheshimiwe sababu huu upusi ya kila mtu kutudharau ama kutumia watu wetu kurusha mawe na hata kupigana na ndugu zake. We must say no.
Mimi nataka nikuambie Kasongo, huwezi tenganisha Wameru na Wakikuyu na Waembu, haiwezekani. Sisi katika mlima Kenya ndio nyungu yetu ive kama mlima. Mawe ya mlima Kenya ni mawe tatu: Mukikuyu, Muembu na Mumeru, ndio chakula yetu ive. Na sasa tumeongeza ya nne, Wakamba, Mount Kenya South, tumekuwa kitu kimoja.
Harambee! Alafu weka kidole Ruto aone mambo yake imekwisha, mambo yake imekwisha.
Education matters were also a highlight, with the opposition leaders turning their attention to what they say is the government's failure to exercise oversight over public resources. They claimed that rogue officials within the Ministry of Education have registered more than 1 million ghost learners in non-existent schools across the country, adding that the schools irregularly received government capitation funds.
Ule PS alikuwa anasimamia hiyo mambo anaitwa Belio Kipsang, amekaa pale kwa Ministry of Education zaidi ya miaka 10. Ndiye alisimamia kuwa na 1 million ghost students.
William Ruto, ile madhambi umefanya yote nchi hii, kwanza risasi ya kwanza ni ya kupeleka nyumbani, risasi ya pili kukupeleka jela, kupeleka kotini, risasi ya tatu jela.
Earlier in the day, there were reports of attempts to block the opposition team from accessing Meru town. Hired goons allegedly cut down trees and placed them across a section of the road in an apparent attempt to disrupt the planned political rallies.
Kwani mimi niombe Soprano ruhusa kukuja nyumbani? Aibu sio aibu?
Ni wakati wa kukomboa nchi. Mambo kama haya ya kufunga barabara na kuweka mawe, si ninaonyesha nchi imeenda mbaya.
The ongoing tour is seen as a part of a broader political mobilization effort by the opposition leaders as they seek to consolidate support in the Mount Kenya region, which remains a key voting bloc in the country. Clement Masombo, KTN.
Let's now go back.